Tarehe 27 Alhamisi hii leo ya mwaka 2022, katika tetesi za soka barani Ulaya hii leo, mshambuliaji wa Bayern Munich Thomas Muller amezivutia Newcastle United na Everton, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 akikaribia mwaka wa mwisho wa kandarasi yake na timu yake hiyo ya Bundesliga, wameandika Via Stars kupitia Sport Bild. Lakini pia Barcelona wanafanyia kazi mpango wa kuchangisha euro milioni 100 kufadhili usajili wa mshambuliaji wa Borussia Dortmund na Norway Erling Haaland mwenye umri wa miaka 21 msimu huu, wameandika Goal. Brighton wamekata ofa kutoka kwa Newcastle United kwa ajili ya mlinzi wa Uingereza Danny Burn ambaye ana umri wa miaka 29, wameandika Athletic. Lakini kiungo wakati wa Lyon Bruno Guimaraes ambaye ameambia klabu hiyo kuwa anataka kuhama Newcastle United ambayo imewasilisha ofa mezani kwa Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 24, wameandika Elo Ekpe. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Frank Lampard ambaye sasa ndiye anayeongoza kuwania nafasi ya ukocha ya Everton, wameandika Independence. Southampton wao wanatayarisha dau la rekodi la klabu la euro milioni 25 kumpa Armando Broja kandarasi ya kudumu baada ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Albania mwenye umri wa miaka 20 kujiunga na klabu hiyo kutoka Chelsea kwa mkopo wa msimu mmoja mwanzoni mwa msimu, wameandika Fabrizio Romano. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Newcastle United wameanza tena mazungumzo ya kumsajili mlinzi wa Uholanzi Mitchel Bakker kutoka Bayer Leverkusen, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikiwa na nia ya kumuuza mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 21 kwa Magpies katika dirisha la usajili la Januari. Lakini Magpies wanaonekana kuchanganyikiwa katika harakati zao za kumnunua Jesse Lingard kwa mkopo, kwani Manchester United wanadai ada kubwa mno kwa mchezaji wa kimataifa huyo wa Uingereza ambaye ana umri wa miaka 29, wameandika Mail. Tottenham Hotspur wamekubali kumtoa kwa mkopo kiungo wa kati wa Ufaransa Tanguy Ndombele ambaye ana umri wa miaka 25 kwenda katika klabu ya Valencia, wameandika Telefootball. Taarifa nyingine ya usajili ni kuhusiana na winga wa Wolves ya Hispania ambao na anayelengwa na Tottenham Hotspur Adam Traore ambaye ana umri wa miaka 26, pia sasa anatazamwa kama chaguo kwa Barcelona ikiwa wanaweza kupata dili la kumhamisha mshambuliaji huyo wa Kifaransa Ousmane Dembele ambaye ana umri wa miaka 24 nje ya klabu hiyo, wameandika ESPN. Lakini Liverpool wamefanya mawasiliano na mshambuliaji wa Juventus na Argentina Paul Dybala, huku mkataba wa sasa wa mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 28 ukikamilika msimu wa joto, wameandika Tutto Mercato. Mlinzi wa Liverpool Mwingereza Nat Phillips ambaye ana umri wa miaka 24 anawindwa na Newcastle United pamoja na West Ham United, bila kusahau klabu ya Watford, wameandika Independence. Taarifa nyingine ni kuhusiana matumaini ya Arsenal kumsajili kiungo wa kati wa Brazil, na mzungumzia Arthur Melo ambaye ana umri wa miaka 25 kwa mkopo hadi mwishoni mwa msimu kutoka Juventus yako mashakani. Miamba hao wa Serie A wanatafuta makubaliano ya miezi 18, wameandika Authentic. Taarifa nyingine ya usajili ni kutoka katika klabu ya Arsenal ambao wanatarajia kuimarisha harakati zao za kumnunua kiungo wa kati wa Aston Villa Mbrazili Douglas Luiz ambaye ana umri wa miaka 23 kabla dirisha la uhamisho kukamilika, wameandika Birmingham Mail. Wakati Leicester City wanajaribu kumsajili mshambuliaji wa timu ya Angers mwenye umri wa miaka 18 Mohamed Ali Cho, huku Mfaransa huyo pia akihusishwa na klabu ya Tottenham Hotspur, wameandika Foot Mercato. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na West Ham pamoja na Crystal Palace ambao wanatazamwa kutaka kumnunua mshambuliaji wa Senegal pamoja na Marseille, namzungumzia Bamba Diaga ambaye ana umri wa miaka 21, huku timu hiyo ya Ufaransa ikiwa tayari kumwachia mwezi huu kwa paundi milioni 8, wameandika RMC. Lakini pia Manchester City wao wanajiandaa kumsajili winga wa Hungary Zaran Valkas mwenye umri wa miaka 17 kutoka katika klabu ya MTK Budapest, wameandika Telegraph. AC Milan wanawasilisha ofa ya mshambuliaji wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Gabon ambaye ana umri wa miaka 32 amedai zaidi ya mara mbili ya anacholipwa Zlatan Ibrahimovic katika klabu hiyo ya Italia, wameandika Stars. Brighton ombi lao la kumnunua mshambuliaji wa Hispania Abel Ruiz ambaye ana umri wa miaka 21 limekataliwa na Braga. Mlinzi wa Ufaransa William Saliba ambaye ana umri wa miaka 20 anataka kurejea Arsenal kutoka katika klabu ya Marseille alipokuwa akicheza kwa mkopo, licha ya tetesi zinazosema kuwa anaweza kujiunga na klabu hiyo ya Ligue 1 kwa mkataba wa kudumu, wameandika Football London. Na taarifa ya mwisho kuhusiana na klabu ya Tottenham Hotspur ambao wanaweza kumtumia kiungo wa kati wa Argentina Giovanni Lo Celso katika sehemu ya makubaliano ya kumsajili mlinzi wa kati wa Brazili na anayelengwa na Newcastle United Diego Silkos ambaye ana umri wa miaka 28 kutoka katika klabu ya Sevilla. Hizo ndizo taarifa za usajili kwa siku ya leo. Unazungumziaje juu ya kile ambacho umekisikia? Tujadiliane kwa pamoja katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.